Watu mnaopendwa sana na Mungu, jina la Yesu liinuliwe sana. Amen, amen. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa wema wake na uzuri wake na uaminifu wake.
Ndio.
Hata siku ya leo tumefika tena mji mzuri ambao Mungu aliwaumba watu wazuri akawaweka hapa, akiwa anajua kabisa watu hawa siku moja watakuja wasikie kweli ya Mungu na watafanya maamuzi mazuri. Kwa kweli hilo jambo limenifurahisha sana.
Amina.
Watu wa Nagaga mmebarikiwa mno, mnapendwa mno, na sisi ndugu zenu tumekuja tuwatembelee na zawadi ya neno la Mungu.
Amen. Amina. Ndio. Amen.
Jina langu ni lile lile, Elia Steven Simbeye. Kwa neema ya Mungu niko Mtama kwa ajili ya elimu nzuri kabisa ya kitheolojia. Jamani, Mungu awabariki sana sana.
Amen.
Yesu wapi? Tena tena.
Juu zaidi.
Yesu wapi?
Juu.
Tena tena.
Juu. Juu zaidi.
Amen.
Asante sana.
Basi kabla sijaendelea sana, nitaenda kumwomba Mungu wetu ili anapokuja huyu mtumishi wa Bwana akaseme neno la Bwana sawa sawa na mapenzi yake.
Amen. Amen. Amen.
Tuombe. Mungu uliye mkuu sana, wewe uliye mwema na mwaminifu, peke yako Bwana, kwa mamlaka yako uliumba mbingu, ukaumba nchi, ukaumba kila kitu katika ulimwengu huu na mbinguni. Peke yako Bwana wa majeshi ndiye uliyejua thamani ya mwanadamu, hata ukamuumba kwa namna ya tofauti na wanyama, tofauti na viumbe vingine, na ukamweka kutawala katika ulimwengu huu. Ee Bwana wa mbingu na nchi, kusudi lako ilikuwa ni mwanadamu akuabudu wewe. Kusudi lako ilikuwa mwanadamu apatane na wewe siku zote za maisha yake. Ee Mungu wa mbingu na nchi, ee mfalme wa wafalme, licha ya kwamba mwanadamu alikuacha, lakini bado upendo wako haukuukatisha kwa mwanadamu. Hata sisi siku ya leo, namna ambavyo Bwana umetuleta hapa ili tuendelee kueleza ukweli wako, kueleza upendo wako kwa watu wa mji huu mzuri wa Nagaga. Ee Bwana wa mbingu na nchi, tamalaki mahali hapa, uwepo wako wa Roho wako Mtakatifu ukatawale mahali hapa, na neno lako la kweli likapenye kwa mmoja baada ya mwingine ndani ya moyo wake. Ee Bwana, ukampe ufahamu mzuri na neema yako, ili akakuelewe na kupokee wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, ninakataa kila roho za upinzani, ninakataa kila roho ambazo zinazuia watu kufanya maamuzi mazuri, ninakataa kila roho za kina Simoni mchawi, roho zote ovu ambazo zinaharibu usikivu, zinazoharibu maamuzi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, tawala mahali hapa, na neno lako litakaposikika, watoto wako wakafanya maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninaomba kupitia jina la Yesu Kristo, mwanao mpatanishi wa ulimwengu, katika jina lako kunaomba na kushukuru. Amen.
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 Amen. Karibu sana.
Amen.
Umeruka maji, umekanyaga moto, yani.
Haleluya, haleluya, haleluya! Ongeza makofi mengi na vigelegele watu wa Nagaga. Nagaga, haleluya! Ongeza makofi mengi na vigelegele. Wakina baba kule, haleluya!
Amen.
Nangu kule, haleluya!
Amina.
Sikiliza nikuletea habari njema za ufalme Yesu. Ni siku nyingine ya leo, Jumatano ya baraka ambayo Bwana ameweza kukujalia ndugu yangu mpendwa, ili uweze kusikia taarifa njema, maana ziko habari zimepita, habari za watu mashuhuri mahali hapa, lakini habari za mtu wa leo nakuletea ni habari za mashuhuri zaidi ya mashuhuri wote.
Ni habari za mfalme kuliko wafalme wote, ni habari za Yehova aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya!
Amen.
Sema ya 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 ya, ongeza tena ya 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 ya.
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
Amen.
Amen.
Naomba kidogo tulie kidogo, nikupe kwanza utambulisho wangu mzuri.
Ndio. Ndio.
Kwa majina yangu ninaitwa Abeli, ni mtoto wa Damian, mjukuu wa Muhini aliyeokoka kutoka pale mkoani Kigoma.
Ndio.
Lakini wakati nikiendelea kumtumikia Bwana aliyeniokoa na kuniponya katika mateso mazito, wakati nilipopata ajali, ile ajali mbaya niliyozimia kwa muda wa siku 7, nikiwa sijui nani anaingia wala nani anatoka, lakini yeye wa huruma, yeye Mungu mwenye uwezo wa kuponya, yeye Mungu mwenye uwezo wa kuinua watu waliokufa, yeye akanirudisha hai ili siku ya leo niweze kukuletea habari njema, mtu wa Nagaga, maana ni neema ya kipekee kabisa.
Ndio.
Nani angejua kama Abeli mtoto wa Muha kutoka mkoani Kigoma angeweza kufika Nagaga, lakini kwa sababu tu Bwana ameniongezea uhai ili nikuletee habari njema. Kama kufa ni mimi ni mtu ambaye nilikufa kufa zamani tu,
Ndio.
wala kubabaishwa. Kama kuzimika nilizimika siku 7. Nani ambaye aliwahi kuzimia siku 7 alafu kumbukumbu zake zikarejea kama zilivyokuwa zamani? Sikiliza nikwambie, ninamtangaza Yesu ninayemjua, ambaye ni mfalme wa wafalme. Ninamtangaza mwamba wa miamba, ninamtangaza Mungu wa miungu. Haleluya! Namshukuru Mungu sana kwa viwango vizuri ambavyo ameweza kunirejesha kunitoa pale mkoani Dar es Salaam ambapo natumika kwa sasa ni mchungaji pale Dar es Salaam, lakini kwa muda huu natokea chuo cha Biblia pale Mtama Lindi. Bwana ameweza kunipeleka mbali mbali mahali pale ili niweze kuongeza viwango vya kiuelewa na ufahamu katika ufalme wa Mungu. Haleluya! Nasikia raha ninapotangaza sifa za Yesu, nasikia amani ninapomtangaza mwanaume wa wanaume. Na siku ya leo kuna wale watu ndugu zangu wanaopenda kuandika maandiko matakatifu na kuandika vichwa vya ujumbe. Natamani nisome na wewe kwa habari ya maneno mazuri kutoka katika kitabu chetu kizuri cha Marko sura ile ya 10 na mstari wa 46. Naomba nitakwenda kusoma. Maandiko yanasema, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alimwita. Alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo mkuu, anakuita. Wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Baba, libariki neno lako, na kila mmoja atakayesikia akaongezeke viwango vizuri vya kuelewa na kukupenda wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Maandiko haya nikayapa kichwa cha ujumbe kinachosema uponyaji wa kimungu. Nikayapa kichwa cha ujumbe kinachosema uponyaji wa kimungu. Wakati tunaposoma maandiko haya tunaona Yesu Kristo akitoka mahali fulani akiingia katika mji wa Yeriko, lakini Biblia hairekodi kisa kilichofanyika ndani ya Yeriko. Tunaona wakati Yesu anatoka tena Yeriko, anashika njia yake kuelekea mji mwingine. Wakati anashika njia kutoka Yeriko, anakutana na mtu mmoja. Biblia inarekodi kisa hiki kwamba alikuwa ni mwombaji kipofu, jina lake alikuwa anaitwa Bartimayo. Huyu mtu kwa sababu ya upofu wake ilionekana wazi kwamba mtu ambaye alikuwa ni mlemavu wa macho au mlemavu wa magonjwa kwa namna yoyote, magonjwa ya aina yoyote, alistahili kukaa nje ya mji, kwa sababu ilikuwa ni desturi ya Wayahudi kwamba mtu huyu ni mtenda dhambi, mtu huyu ni najisi, mtu huyu alikuwa hastahili kabisa katikati ya jamii. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Nisikilize vizuri nikwambie habari hizi za huyu Bartimayo kipofu. Wakati ameketi nje ya mji, Biblia yangu inaniambia wakati Yesu anatoka Yeriko, alipofika katikati ya ile njia, yule Bartimayo akajaribu kuuliza uliza, akajaribu kupepesa kupasa, anajaribu kuuliza ni nani anapita katika mji huu, ni nani anapita katika njia hii. Wale watu wenzake, nafikiri alitokea Msamaria mwema, nafikiri akamwambia anayepita katika njia hii anaitwa Yesu Mnazareti. Yule Bartimayo akagundua, huyu Yesu nimesikia habari zake, huyu Yesu nimesikia watu wakisema, Yesu anapofika mahali fulani anafanyaga miujiza ya uponyaji. Yesu nimesikia akifika mahali penye wagonjwa anawaponya wagonjwa, akifika mahali pa watu ambao wanaathirika katika maradhi kadha wa kadha, yeye ni mwenye huruma, anafufua hata waliokufa. Huyu Yesu ni wa ajabu. Yeye Bartimayo akajifikiria akasema, hapa hii chance siipotezi, hii nafasi siwezi kupoteza, lazima nimtafute huyu Yesu. Na mimi leo napaza sauti yangu. Ndugu yangu sikiliza, kwa desturi ya Wayahudi, yule Bartimayo kipofu alitakiwa asijitokeze hata katikati ya njia, wala sauti yake asiinue katikati ya watu, maana alikuwa ni mtu najisi, alikuwa hastahili kabisa katikati ya jamii. Sikiliza nikwambie, kama desturi ya Tanzania, Tanzania mahali popote ambapo akipita rais wa Jamhuri ya Tanzania, wakati anapita katika barabara, ndugu yangu mpendwa, sikiliza, wale waombaomba wote huwa wanawekwa pembeni, wanawekwa chini ya ulinzi, wanasimamiwa kwa usimamizi maalum. Ndivyo ilivyokuwa hata wakati ule wa Bartimayo. Ndio maana Bartimayo ananyanyuka, anapaza sauti yake akisema, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Wakamwambia ndugu zake, jamaa zake, rafiki zake ambao wanampenda, kaa kimya, kaa kimya, nyamaza kimya. Bartimayo hakusikiliza ndugu zake wanamwambia nini. Yeye akaendelea kukaza sauti yake, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wakamwambia tena, wewe acha kupiga kelele, unampigia kelele bwana mkubwa, unapaza paza na sauti yako, tulia hapa chini. Bartimayo akasema, hapana, najua huyu ndiye mwenye uwezo wa kunisaidia. Naomba nisikilize kidogo ndugu yangu, nikwambie kitu. Kuna vitu viwili ambavyo natamani kuvirekodi katika kisa hiki. Vitu hivi viwili ndivyo navyoviona katika mji huu wa Nagaga. Wakati nimefika hapa Nagaga, nilijaribu kumuuliza Mungu, Mungu umenileta Nagaga, nataka niseme nini na watu wa Nagaga?
Watamani kusema niseme kitu gani Nagaga, wakati nikiendelea kumuita Mungu na kumuuliza Mungu katika mji huu, nikiwa nimechukuliwa katika maono ya usiku wa manane, Bwana akanitoa nje na kunipeleka njia pacha fulani. Wakati ameniketisha katika ile njia pacha, akanionyesha mambo makubwa mawili ambayo yanautesa mji wa Nagaga. Nisikilize nikwambie ndugu yangu mpendwa, mambo haya ndio yanayotesa mji wa Nagaga. Haya mambo makubwa mawili yanautesa mji wa Nagaga. Lakini siku ya leo Bwana ameleta suluhisho. Bwana ameleta suluhisho lako. Bwana ameleta hitimisho lako. Uko neema, uko nguvu, mtu wa Nagaga unakwenda kupokea neema ya ukombozi. Haleluya! Haya mambo mawili ndio vile visa viwili ambavyo tunaviona katika maandiko matakatifu. Vitu hivi viwili ambavyo nimevirekodi kwenye maandiko haya. Kitu cha kwanza nimekirekodi ni hiki kifuatacho. Wakati Bartimayo akipaza sauti yake kuomba, alikuwa na shida inayomkabili, na shida hiyo ilikuwa ni upofu. Bartimayo alikuwa anazuiliwa kuomba, alikuwa anazuiliwa kupaza sauti yake, alikuwa hawezi kumuona Yesu kwa sababu kwanza moja, alikuwa ni kipofu, alikuwa haoni, alikuwa hajui afanye kitu gani nje ya kupaza sauti yake akisema ni rehemu. Na watu wanagaga, Mungu wakati ananitembeza katika anga hili akaniambia Nagaga kuna upofu, na huu upofu akaniambia umeletwa na mambo kadhaa. Na upofu huu aliponiambia ni mambo kadhaa, nikamuuliza ni mambo gani haya? Akaniambia upofu huu umesababishwa na wachawi, na hii ndio nguvu inayotesa mji wa Nagaga. Wachawi wamewapumbaza watu, hawapati kuona tena ile nguvu ya kuweza kutambua ukweli. Hata mtu anapokata hatua akitamani kujua ukweli, akitamani kutambua ukweli, anafubaishwa moyo, anavunjwa vunjwa moyo, anakatishwa tamaa, kama Bartimayo alivyokuwa akiambiwa, nyamaza, kaa kimya, kaa kimya.
Sitakuwa chawi,
Wachawi wamewapofusha watu macho, wamekuwa sawasawa na kipofu Bartimayo, wakazi wa Nagaga.
waende zao lote.
Lakini siku ya leo Bwana akaniambia upofu huo umebeba katika mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, hawajui ukweli kuhusu elimu ya Mungu, hawajui lolote kuhusiana na habari za Mungu. Wamekaa katika harakati za kupata mfumo sawasawa na Waswahili wanavyosema bendera kupata upepo. Nasikilize nikwambie. Akaniambia tena jambo la pili, wamekalili na kumezeshwa maneno yafuatayo: nina dini yangu, mimi nina dini yangu. Leo nimesimama mahali hapa, sitangazi habari za dini, natangaza habari za ukombozi wa kweli, natangaza habari za uponyaji wa kimungu, uponyaji ambao kwa Mungu ukiupata, ndugu yangu, uponyaji wa kimungu, Mungu anakufanya kuwa salama.
Amina.
Nisikilize nikwambie, nisikilize nikwambie, hii jambo la pili ambayo nimekwambia ni dini yangu, ndilo lililokuwa linamtesa Bartimayo. Wakati Bartimayo akiwa pale katika eneo lake, alikuwa na vazi. Lile vazi lilikuwa ndio nembo yake, ilikuwa ndio utambulisho wake, sawasawa na wewe ulikuwa na utambulisho wako wa dini yako, na Bartimayo alikuwa na utambulisho wake wa vazi, kwamba popote atakapoonekana aonekane ni kipofu, tena anapoonekana ajulikane ni ombaomba. Kama jinsi ulivyo wewe, popote unapoonekana unajulikana ni wa dini ile, ni wa dhehebu lile, ni wa kanisa lile. Sikiliza nikwambie, leo nakuletea habari njema, habari za Mfalme Yesu mwenye uwezo wa kukutoa kwenye vifungo vya dini, mwenye uwezo wa kukutoa kwenye vifungo vya namna zote ambazo ulikuwa huwezi kuachia. Jambo la mwisho ambalo nakwenda kulimalizia ni habari ya vazi ambalo ni vazi la ukahaba.
Ndani ya mji wa Nagaga, Mungu akaniambia roho inayotawala katika mji huu ni roho ya ukahaba. Hata watu wa mji huu wanatamani kutoka katika roho ya ukahaba na roho ya uzinzi, hawawezi kutoka. Wanatamani kuacha, akisema ya kwamba leo sirudii tena, lakini kesho anarudi tena kuzidi. Anasema leo sirudii kufanya ukahaba, anarudia tena kufanya ukahaba. Ndugu yangu mpendwa, sikia, nakuletea habari za ukombozi, habari za kuponywa. Ndani ya uponyaji wa kimungu kuna neema ya kipekee. Sikia nikwambia uponyaji wa kimungu kwa namna gani? Uponyaji wa kimungu kwa aina mbili. Uponyaji wa kimungu kwa aina mbili. Aina ya kwanza ni kuvunwa, yaani kuondolewa katika dunia hii kwenye mateso na kupelekwa mbinguni kupumzika. Hiyo ni aina ya kwanza. Lakini aina nyingine ya pili ya uponyaji wa kimungu ni kuponywa magonjwa yako yote na dhambi yako yote na misamaha ya pekee kabisa ya yale maovu ambayo umeyatenda. Mara nyingine ulikuwa unajua unatenda mabaya, mara nyingine ulikuwa hujui unatenda matendo gani, lakini Bwana wa huruma yuko mahali hapa atakusamehe dhambi yako. Sasa nisikize nikwambie habari hii, nakwenda kumaliza. Napokwenda kumaliza, nakwenda kukaribisha watu ambao watamani kuvua mavazi yao yale ya kwanza, kama lile vazi la Bartimayo ambalo lilikuwa linamtesa Bartimayo popote anapopita. Wanajulikana Bartimayo ni ombaomba, wanajulikana Bartimayo ni kipofu. Wakati huu nataka nikukaribishe uweze kuondoa lile vazi lako la kwanza, lakini najua tupo changamoto, haitakuwa rahisi kwako, maana wako ndugu zako wanakukodolea macho, wanasema ngoja tuone fulani kama ataweza kwenda kupata nguvu ya maombezi ili aweze kufunguliwa magonjwa yake, maana tunajua ya kwamba akienda kuombewa amelikana kanisa lake, ameikana dhehebu lake, ameikana imani yake, ameikana dini yake. Sikiliza, hilo ni vazi, ndio maana unateseka na vazi unalo. Kama ni magonjwa yanakupiga, dini yako unayo. Kama ni shida unazo, na dini yako nzuri unayo. Lakini siku ya leo nimekuletea habari njema za msamaha wa dhambi. Haijalishi ni dhambi gani ambayo umewahi kuitenda, haijalishi ni makosa gani ambayo umewahi kuyatenda, Yesu mwenye uwezo wa kuokoa. Siku ya leo iko neema ya ukombozi, iko neema ya ukombozi, iko neema ya ukombozi. Ila usiogope, usiogope, usiogope. Yuko Yesu mwenye uwezo wa kusamehe na magonjwa yanayokutesa. Yesu yupo mwenye uwezo wa kukuponya magonjwa yako yote. Kama Bartimayo aliponywa kwa kujiweka wazi, kwa kushinda maneno ya ndugu zake, kwa kuwashinda waliomkatisha tamaa kwamba usipaze sauti yako kumwita Yesu. Yesu ni nini? Achana naye kabisa. Lakini jioni ya leo ukimwita Yesu mahali hapa na kwenda kuingia katika nyumba yako, hakuna mchawi wala mganga ambaye anaweza kukuloga tena. Hayuko mchawi mwenye uwezo wa kugusa familia yako, maadamu umeokoka, maadamu umeokoka. Kama maandiko yasema, Bartimayo baada ya kuambiwa nenda zako, imani yako imekuponya, saa hii akaenda kwa furaha yake, akaendelea kumpata Yesu. Haleluya!
Amina, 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 amina.
Uko mahali hapa, uko mahali hapa, unasema unataka kuokoka, unataka kuponywa magonjwa yako yote, unataka kufunguliwa kwenye vifungo kama vya Bartimayo, unataka kujua ukweli. Achana na mafundisho ambayo unafundishwa bila kujua tafsiri yake, wala haujui maana yake. Unaongea lugha gani sijui ya Kiswahili, lakini sikiliza, tunakufundisha habari za Mungu kwa kukufikia kwa wakati, tukikuelekeza taratibu, maana Mungu yuko mahali hapa, ataendelea kukuhudumia siku kwa siku. Sikilia nikwambie, nilipokwenda kumalizia, nilikwambia niliweza kupata ajali moja mbaya sana.
Ile ajali ilisababisha nipate kuzimia kwa muda wa siku 7, lakini Bwana alinikomboa. Ilikuwa namna gani basi? Siku moja wakati nikiwa niko nyumbani kwetu, nyumbani Kigoma, nikachukua safari yangu kuelekea kanisani. Wakati navuka barabara kubwa nikielekea kwenye ibada, wakati navuka barabara kubwa nikakutana na pikipiki ikanigonga. Wakati imenigonga pikipiki, saa ile nachokumbuka tulichokiongea nimesema, Yesu nisaidie. Sikumbuki kingine, lakini taarifa zinachukuliwa. Ndugu walioniona wanasema walikimbia mpaka nyumbani kwa mama yangu, wakamwambia Mama Samola, yaani mama yangu mimi, Mama Samola, Abeli yuko wapi? Akasema ameenda kanisani. Akamwambia pole sana, Abeli amegongwa na gari, amesambuka sambuka vipande, kichwa kimebomoka bomoka, amesambuliwa, amekusanya mifupa, wamepeleka mochwari. Wakati mama anasikia namna maneno hayo, nguo zake zikalegea, nguo zikadondoka bila yeye kujua, akapiga yowe kubwa. Majirani wakakusanyika, wakaanza kulia, maombolezo yakawa makubwa, mtaa mzima ukataharuki, Abeli amekufa, Abeli amekufa. Ndugu zangu wakatafutwa, taarifa ni moja tu, Abeli amekufa. Ndugu zangu wote wakusanyika, Abeli amekufa. Wakafika nyumbani, walipofika pale nyumbani wakaambiana, hapana, twende hospitali tukahakikisha kabisa maiti yake. Wakanyanyuka kutoka nyumbani, walipokwenda hospitali, wanafika pale Maweni, hospitali mkuu ya mkoa wa Kigoma. Wakati wanaingia hospitali, wanauliza maiti iliyoletwa mahali hapa imepelekwa wapi? Nitakwambia ilikuwaje kesho. Muda wetu ni mdogo. Nitakwambia kilitokea nini kesho. Njoo nikwambie vizuri. Nimekudokeza dokezo, lakini ushindi ni kwamba mimi mzima, wala hasijakufa. Sasa ilikuwa kuwaje mpaka zikatokea sijafa? Na wakati nimepitiwa, nimekusanya mifupa kichwani, mifupa yangu ya kichwa imekusanywa, ilipelekwa mochwari. Ilitokea nini? Kesho tutamalizia. Njoo ndugu yangu nikwambie, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Yeye aliyemponya Bartimayo, yeye aliyeniponya mimi, yeye aliyeniokoa mimi, yeye aliyemwokoa Bartimayo yuko mahali hapa, anaweza na kuponya na wewe. Kama uko hapo karibu, unataka kupokea uponyaji wa kimungu, nyosha mkono wako na Mungu. Unataka kuponywa na Mungu, unataka kuponywa dhambi zako, unataka kuponywa magonjwa yako, uko mahali hapa, nyanyua mkono.
Mimi na majini wachawi wananifukuza mimi hapa, wananifukuza lakini siwajui.
Kaa hapo, kaa hapo. Haya, kaa chini, kaa chini hapo, kaa chini. Nani mwingine? Tumeshampata mtu mmoja huyo. Mungu yuko mahali hapa, atakwenda kumhudumia. Ninamwamini Mungu, yeye aliyeweza kutuleta Nagaga, yeye aliyetuleta Nagaga sio Mungu wa kubahatisha. Ninamwamini Mungu ana uwezo wa kuweza kuponya. Haijalishi ndugu zako amekudharau kiasi gani, wala rafiki zako amekudharau kiasi gani, yuko Mungu mahali hapa.
Na ikiwezekana waite mtoto wangu aje hapa, kama mimi mchawi wanitoe katika roho yangu.
Yes,
Nasema kweli kwa uwazi.
asante Yehova. Niombe watumishi tusaidie, tusaidie tumhudumie mama huyu.
Acha fujo, acha nikupe ushike kafanya
Mimi nakurekodi kwanza.
Asante
kwani kafanya huduma kule.
Jehova,
Na wanangu mimi hapo hapa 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 hapa.
Jehova,
Amekufunga, amekufunga. Sasa unaitwa Ya nini yote hayo?
tulia, tulia,
Mbona amekufunga shetani?
tulia, tulia. Yes, Yes. Yes.
Mungu mwenye uweza wote,
Yes.
badilisha mama huyu, maana ni wewe unayempa uhai hata sasa, katika
Tenda muujiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mungu wa mbingu na nchi uliye mwema, rudisha fahamu za huyu mama, rudisha wa huyu mama, mmoja atakayemuona tena akalitukuze jina lako na akakuinue wewe katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Unaweza kuponya nafsi iliyoibiwa ya mama huyu tangu saa hii. Pepo, pepo,
Kila aina ya ulevi
pepo, haya, toka, mwache, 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 haya, achia katika jina la Yesu.
rudishe tena fahamu zake, moyo wake uelekee wewe
Haya, achia, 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 achia.
jina la Yesu.
Nafsi yake iliyoibiwa kuanzia saa hii inarejeshwa.
Ninazikemea jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu Yesu aliye hai.
Haya, achia, haya, achia kila mamlaka ya kuzimu, roho za kichawi zilizoshikilia nafsi ya mama huyu kuanzia sasa, kiu ya ulevi, haya, achia pepo, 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 achia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mlevi, ninakukemea kwa jina la Yesu, hata kiu ya ulevi ikakatike kwa jina la Yesu.
Yesu, jitolie utukufu, mfungue mama huyu akawe mzima kuanzia sasa. Natangaza amani yake kuanzia sasa. Naondoa kiu ya pombe, naondoa kiu ya pombe, roho ya kutokujitambua, roho ya kutokujitambua ninainyamazisha kimya katika jina la Yesu Kristo. Yes, okoe, ponye, takase, akawe mzima kuanzia sasa. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu ya mama huyu. Najua ya kwamba wewe ni mwema, uko tayari kumtetea, kurudisha ufahamu wake, ubongo wake wa mbele, ubongo wake wa kati na ubongo wake wa nyuma uliokuwa umevurugwa na ile roho ya uovu. Bwana tetee, ukamfanya kawe mzima, ukamfanya kawe mzima, ukamfanya kuanzia sasa. Yes, natangaza kufunguliwa kwa mama huyo kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Sema, ee Bwana Yesu, nisamehe, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Kuanzia sasa nazikataa dhambi zote, namkataa shetani.
Kuanzia sasa nazikataa dhambi zangu zote, namkataa shetani.